Haleluya, haleluya. Shalom, shalom, shalom wapendwa. Natumai mko sawa, natumai Bwana muhifadhi na anawalinda na ako nanyi hadi wakati huu. Leo nataka niangazie kitu ambacho tunaipuuza sana, kitu ambacho hatutilii mkazo. Tumeishi kana kwamba hatuoni umuhimu wake. Nataka kuongelea kuhusu sifa nzuri, jina nzuri, sifa nzuri, jina nzuri. Tumefika wakati ambapo watu wajali, watu watasema nini, maisha yangu, watu wataongelea nini, watu wanakujua namna gani mtaani, watu wanakusema vipi. Imekuwa hatujali, wanasema bora pesa, bora inaleta unga, sijali, hata nikionyesha utupu, bora itaniletea jina kuu, sijali. Wanakosa kujua jina nzuri na sifa nzuri inaweza kukuinua zaidi, na jina mbaya inaweza kugharimu maisha yako. Jina mbaya inaweza kugharimu familia yako, inaweza kukunyima nafasi, inaweza kukunyima uwepo katika mahali watu wakuu ambao wanakaa. Kwa hivyo wapendwa, tumeona wasanii, wana mitindo, wacheza santuri, waimbaji, waigizaji, kila mmoja anaenda pale kuleta zile TikTok ama zile content, lakini nyingi zao hawajali sifa yao. Saa zingine mimi hushangaa sana, mchungaji anafurahia kuitwa controversial pastor. Huyu ni mtu ambaye hajajali sifa yake, hajajali jina lake. At controversial pastor, yani mchungaji wa utata, mchungaji wa tashwishi, mchungaji ambaye ako na utovu wa nidhamu. Haujali, bora nitaenda nivutie wale mashirika. Kwa hivyo kila mtu anaangalia brand, na brand au mashirika pia wamechangia kudorora kwa zile nidhamu katika jamii. Kwa hivyo leo ningependa niangazie sifa nzuri. Mbona tuhifadhi jina nzuri? Mbona tuhakikishe tuko na watu tunaishi maisha ambaye ni ya kielelezo, maisha ambaye inapendeza, maisha ambayo haina aibu. Wewe ujali kitu ambacho unafanya, ujali maneno unayozungumza, ujali kwa umma na faragani, haujali mavazi yako, haujali watu watasema namna gani. Unajua kuna mavazi ya kikahaba. Ukisoma kitabu cha Methali 4, kuna mavazi ukivaa jina lako linakuwa kahaba. Kuna tabia ambayo uko nayo, ukiwa watu wakikuona wanakujua kwa hiyo jina. Kuna watu wamejulikana kwa usherati, kuna watu wamejulikana kwa miadarati, kuna watu wamejulikana kwa uwizi, kuna watu wamejulikana kwa ukora. Ati huyu mchungaji watu wanasema mtoe pale. Kuna wakati niliona kulikuwa na tamasha mbili, tamasha Justina na tamasha ya Wilberforce Musyoka, na wote wanajiita waimbaji wa nyimbo za Injili, na watu walikuwa wanasema hapa kuna utofauti, ni kama nuru na giza, maana jina ile jina pale imechafuka. Mtu anasema usiweke huyu, usilete huyu, maana jina. Kuna wasanii ambao tunawajua miaka za nyuma walikuwa wanaimba wimbo chafu, lakini juzi wanajuta, wanasema laiti tungejua tungeimba wimbo nzuri, wimbo ambaye ingetupea uwezo ya kufanya kazi na mashirika. Lakini mashirika waliogopa, maana jina wataki waitanishwe na mtu fulani. Watu kama kina Nonini, kina Bobby Mapesa ni watu ambao walikuwa na usanii, lakini tatizo lao ilikuwa vibao vyao. Hawajali jina, wana release lakini hawajali. Kwa hivyo wapendwa, ni vyema tuangalie jina zetu, tuangalie jina ambalo tunaitwa. Watu wanatuita namna gani? Watu wanatusema namna gani? Kanisa imedharauliwa, kanisa imedunishwa, maana Wakristo hawajali Jina lao, hawajali sifa. Unajua Biblia tuambia kitabu cha Ibrania 12 kwamba tumezingirwa na mashahidi na wingi wa mashahidi. Kwa hivyo wale watu wanaona vitu ambao unafanya ninagharimu, ninachangia ile reputation yako, lakini wewe hujali. Unatafuta pesa, unatafuta pesa, unatafuta umaarufu, haujali nini itasemekana, haujali watoto wako watapata hizi video. Unataka tu kupata pesa. Leo nataka nikuhakikishie jina nzuri. Biblia inatambua jina nzuri ni bora kuliko pesa. Jina nzuri ni bora kuliko fedha. Jina nzuri ni bora kuliko mali. Na hii ni vitu ambavyo tunatafuta usiku na mchana, lakini jina nzuri, sifa nzuri imeinuliwa kuliko haya mambo yote. Ati ni kiki, nafanya kiki, nafanya kiki, haujali hii kiki inaenda wapi, hii kiki itafanya nini, wajukuu wangu watajivunia kazi yangu, marafiki zangu, wakwe zangu wanaweza kuiona video. Ati ni kiki ndio mabrand wakuje. Itakugharimu ndugu, itakugharimu dada. Sifa. Kuna kazi nilikuwa nafanya katika uwanja wa ndege, na kuna mzee alikuanga mbaya sana, anamwaga vitu za watu, anavuta watu kazi. Huyu mzee akaendewa vibaya mpaka hata akarogwa, hata kustaafu, alivutwa na akaanza kulemaa. Kijana yake akienda kutafuta kazi, ataje jina, anaulizwa wewe ni mtoto wa fulani fulani? Akisema naam, anaambiwa hakuna kazi kwako. Huyo kijana ndiye alikuwa ananishuhudia, maana sifa ya baba yake ilikuwa mtu mbaya, ilikuwa mtu mkatili, ilikuwa mtu muuni. Unafurahia ati wewe ndio unajua kuua vijana, ati hiyo sifa yako. Biblia atuambia Yesu anakuja na ujira wake kulipa kila mmoja kadri ya kazi yake. Tuende kwa maandiko, Methali 22:1. Methali 22:1. Biblia inasema afadhali kuwa na sifa nzuri kuliko mali nyingi. Afadhali kuwa na sifa nzuri kuliko mali nyingi. Wema ni bora kuliko fedha au dhahabu. Yaani inazidi mpaka fedha, inazidi hata dhahabu. Sifa nzuri inazidi mali nyingi. Sifa nzuri. Angalia Ayubu, jamaa ako katika taifa ya watu wapagano, lakini alikuwa na sifa nzuri. Mungu anashuhudia, anaambia malaika, mmeona mtumishi wangu Ayubu vile ni mtu ambaye ni mcha Mungu, vile hajajichanganya, ni mtu mwadilifu, ni mtu wa kuaminika. Sifa nzuri. Uko na sifa gani? Watu wanakujua namna gani? Watu wanakujua kama muoga, watu wanakujua kama mwizi, watu wanakujua kama mtu ambaye ni wa ukora, watu wanakujua kama mbadhirifu wa fedha, watu wanakujua kama mwizi ama namna gani? Watu wanakujua kama mtu ambaye anaenda kwa waganga na wachawi. Wakitaka kupata mtu wanakutaja jina. Wapendwa, jina nzuri imezidi mali. Jina nzuri imeshinda dhahabu. Jina nzuri imezidi hata fedha. Tuangalie kijana, unajua ukiwa na sifa nzuri utaaminika. Paulo alitangamana watu wengi sana. Paulo alikuwa na watu wengi sana. Paulo alitembea miji nyingi sana. Lakini Paulo aliamini kijana mmoja na huduma, kijana itwayo Timotheo. Ni kijana ambaye Paulo alikuwa anamtuma, anaambia makanisa, pokeeni kijana jinsi mnavyo mngenipokea. Paulo aliamini Timotheo na huduma. Kwa nini? Mbona Paulo aamini Timotheo na huduma?
Ni kwa vile Timotheo alikuwa na sifa nzuri, angemwaibisha, angeendeleza huduma yake. Ukiwa mtu wa sifa nzuri, utaaminika, utakabidhiwa wadhifa, utakabidhiwa jukumu, utaaminika katika kila nyanja na kila tasnia. Kwa hivyo wapendwa, ni vyema tukuwe na jina nzuri, maana wewe huwezi kuacha mwizi asimamie kazi yako, mtu wa njia mkato asimamie kazi yako. Hawezi kuamini mtu ambaye ni mkora asimamie shirika lako. Matendo ya Mitume 16:1 na 2. Matendo ya Mitume 1:16:1 hadi 2. Biblia inasema Paulo alifika Derbe na Listra ambako aliishi mfuasi mmoja aitwaye Timotheo. Mama yake ambaye pia alikuwa mfuasi alikuwa Myahudi, lakini baba yake alikuwa Mgiriki. Timotheo 2. Ningependa unakili haya. Timotheo alikuwa na sifa kubwa kati ya wale ndugu wa Listra na Ikonio. Bwana bariki neno lake. Timotheo alikuwa kwa kimombo inaitwa Indumi. Baba yake alikuwa Mgiriki, mama yake alikuwa Myahudi, na ni kijana ambaye alikuwa na sifa nzuri, si tu kwa mji mmoja. Unajua hizi Iconium, Derbe na Listra zilikuwa zile miji pale Galatia. Kwa hivyo Paulo alienda pale huduma, na pale kulikuwa watu wabaya, kulikuwa waabudu sanamu, kulikuwa watu waasi, lakini Timotheo alikuwa wa upekee. Biblia inasema alikuwa na sifa nzuri, si tu kwa mji wake, lakini Iconium na mpaka pale Listra walimsema vyema. Kwa hivyo wewe watu wanakusema namna gani? Hiyo mtaa unaishi, watu wanasema namna gani? Ukiwa mtaani kitu ipotee, watu wanasema namna gani? Watu, kuna wengine watauliza nani alipita hapa. Kuna watu huwezi kuacha na mke wako, huwezi kuacha na watoto wako, maana waaminiki, wako na sifa mbaya. Kuna watu wazazi wataki watembee na watoto wao, wanakuambia ataharibu mtoto wangu, maana ako na sifa mbaya. Kuna wasichana waruhusiwi watembee na binti za wengine, wanasema ule atamfundisha tabia mbaya, maana yeye anapenda masponyo. Kuna watu wanapenda tabia mbaya. Huwezi kutaka watoto wako wacheze nao, maana wako na sifa mbaya. Kuna mikutano wanasema usilete huyu, maana tuamini msimamo wake wa wokovu, maana yeye ako na sifa mbaya. Kuna mtu zile vitu ambao anaongea amejaa ukabila, hiyo ndio sifa yake. Kuna mtu ako na ubaguzi, hiyo ndio sifa yake. Kuna mtu ako na uchoyo, hiyo ndio sifa yake. Kuna mtu ni muuni, hiyo ndio sifa yake. Kuna jamaa alikuwa anaitwa Nabal. Biblia inasema Nabal alikuwa mtu muovu, sura mbaya, hiyo ndio sifa yake, a wicked man. Kuna wafalme walikuwa wakatili, naye pia kuna wafalme walikuwa wazuri, wale ambao wanaacha wacha Mungu, watu kama Jehoshaphat. Kwa hivyo wewe fanya uamuzi leo, hujachelewa sana. Bado unaweza kuwa na jina nzuri, unaweza kuanza hatua mpya. Umejulikana kwa njia mbaya, Kristo ako pale kukutakasa. Umejulikana kwa sifa mbaya, Kristo ako pale kukubadilisha. Kwa hivyo ningependa siku ya leo, kama wewe ni mtu ambaye unatafuta kiki kwa mambo mabaya, kwa mambo ya uchafu, kwa mambo ya ushirikina, kwa mambo ya ngono, nataka uache tabia. Mungu anaweza kukuinua. Biblia inasema anatumia vitu dhaifu kuaibisha watu shupavu. Kwa hivyo Mungu atakutumia. Si lazima uharibu jina ndio Mungu akuinue.
Mungu atakuinua kwa wakati wake. Mungu atakufanya usambae kwa wakati wake. Mungu atakufanya utambe kwa wakati wake. Mungu atakupa jina. Hii ni ahadi ya Mkristo. Ahadi ya Mkristo. Jina kuu. Hatung'ang'ani. Kristo anatuunganisha na watu wakuu. Maana hii ni ahadi. Mungu akaambia Ibrahimu, nitafanya jina lako liwe kuu. Kwa hivyo hata wewe ni mtoto wa Ibrahimu. Maandiko inasema sisi ni watoto wa Ibrahimu kupitia Yesu Kristo. Ukisoma kitabu cha Galatia 3:29, sisi ni Waibrania wa Ibrahimu. Kwa hivyo ile ahadi ya kuwa mtu wa maana iko, hiyo uwepo iko, hiyo upako iko. Si lazima wewe uchochoe, Bwana ataifanya. Si lazima uonyeshe utupu, Bwana atakufanya. Si lazima uonyeshe uchafu, Bwana atakufanya. Unajua hata wakati huu nimeogopa kuingia Instagram, naogopa kuingia TikTok, naogopa kuingia mitandao ya kijamii, maana uchafu imetanda na madhumuni ya watu ni kutambulika. Hawajali jina. Ningependa nikuambie jina kuu ni bora kuliko pesa, kuliko kila kitu, kuliko fedha na dhahabu. Kwa hivyo wapendwa, siku ya leo fanya uamuzi mwafaka. Sema kuanzia leo jina langu litakuwa nzuri. Kama kuna mtu nimeibia, kama kuna mtu nimemkosea, si makosa kwenda kuomba msamaha. Kama kuna umejulikana kwa kupiga watu, umejulikana kwa kushika watu tisa, umejulikana kwa kutusi watu, umejulikana kwa kubishana, umejulikana kwa mambo machafu, ningependa uchukue hii wakati, ambia Bwana natubu, ambia Bwana nisamee, nimekosa. Ilikuwa siku ambayo sina ufahamu, lakini leo nimejua jina kuu imeshinda mambo yote, na Bwana atakuhurumia. Wacha tutakase kizazi chetu. Wacha kizazi chetu kijulikane kwa watu wa sifa nzuri, watu ambao wanajulikana kwa maombi. Sisikiagi aibu watu wakinijua kwa mtu anayehubiri. Sisikiagi aibu kwa mitandao yangu ya kijamii nikiweka mahubiri. Hiyo ni sifa nzuri kuliko kujulikana kwa mambo usherati. Kuna wakati nilikuwa na duka mahali, alafu hiyo wiki ambayo niliweka duka, kuna mwili ambaye ya jamaa alikuwa ameletwa, jamaa alikuwa ameaga. Sasa baba ya huo mtu analia, anasema yule ambaye amegharamika kwa kifo cha kijana wangu pia mfuate. Anaongea mambo na maiti, lakini wazee pale pembeni wanasema huyu jamaa alikuwa msherati, si alikuwa anabadilisha wanawake, si alikuwa mtu mbaya. Ndio huyu sasa, hii ndio mshahara. Hata mzee akilia aje, si watu wamechangia. Tabia ya mtu ya usherati ndio imepeleka mtu kwa mchanga. Ni sifa huyu jamaa alikuwa nayo, sikuwa namjua, lakini pale nilipata picha ya mtu msherati. Uko na sifa gani? Uko na sifa gani? Uko na sifa gani? Wewe unajijua. Imekusaidia na nini? Itafungia njia nyingi sana. Wale watu ambao umeibia, wale watu ambao umewapokonya, wale watu umewakosea, fanya kama Zakayo. Sema kutoka leo nilijulikana mtu muovu, narudisha yote ili nianze upya. Mungu ni mwaminifu, kwanza safari njema nawe. Kwa hivyo wapendwa, ningependa tufanye uamuzi, tubadilishe jina ya kanisa. Wakristo wajulikane kwa upendo. Wakristo walikuwa wanajulikana kwa upendo. Ukiangalia kanisa Antioki, walijulikana kwa upendo. Wakristo walijulikana kwa umoja. Kitabu cha Wafilipi 2:2, wale watu walijulikana kwa nini? Maana walikuwa na roho moja, upendo moja, na walikuwa kwa umoja. Hiyo ndio walijulikana. Mpaka walikuwa wanavutia watu. Watu walikuwa wanakuja kwa Kristo, maana Wakristo walikuwa na sifa nzuri. Lakini wakati huu Wakristo ndio wanalaghai watu kwa mashamba. Wakristo ndio wanafanya ukora. Wakristo ndio wanapeleka watu gaibuni. Mtu anakupeleka ugaibuni na hajai kwenda. Anakupeleka nchi ya Waarabu, hajai kanyaga. Ajali hata nini inafanyika. Ajali kama utarudi maiti. Ye bora unaletewa pesa, unajiita mchungaji, unajivunia I take people to Middle East, na ujui huko kukoje.
Tujenge sifa. Tuache kutrend kwa mambo maovu. Ati juu watu watakupenda. Nani alikuambia lazima upendwe? Tafuta validation from God. Tafuta kubalika na Mungu. Tafuta kubalika na Kristo. Binadamu akikupenda ni kwa msimu, lakini Mungu akikupenda anakupenda kabisa. Kwa hivyo wapendwa, ningependa tuangalie jina zetu vile tuko. Tengeneza hiyo jina. Wengine wetu tunakula kwa jina. Zile sifa, vitu ambavyo tunafanya ndio zinafanya tunaitwa kwa mikutano, ndio zinatupea biashara. Lakini wewe kuwa mtu mkora, nani atakuja kwako? Watoto wako watabaguliwa kwa ajili ya baba yao mkatili, kwa ajili ya baba yao mkora. Kuwa na jina nzuri. Wacha watu wakutambue kwa mtu mzuri. Mahali watu wanajua huyu ni mkarimu, huyu anapenda amani, huyu hapendi ugomvi, huyu hapendi kublog, huyu hapendi kudanganya, huyu hapendi kutoa ushahidi wa uongo, huyu hapendi kuingilia mambo ya wengine, huyu hapendi mambo ya masengenyo, huyu hapendi mambo ya kuiba, huyu hapendi mambo ya kudanganya watu. Kuna wachungaji wanajulikana waongo, maana ndio sifa ambao wameweka hapo nje. Penda sifa nzuri, penda sifa nzuri, na Bwana akubariki.